Sema anatakia maandalizi mazuri timu yake ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa ligi. Kilian kutoka Mbinga Mkwaya analitakia chama lake la Yanga maandalizi mema. Wakati huo ujumbe mwingine ni wa usajili wa safari hii Simba watalia sana Clouds. Nyimbo Yanga Damu ameandika ujumbe hivyo. Mti Pesa, jezi za Simba tumeziona ni nzuri ila hazijawa na mabadiliko sana na zile za msimu uliopita. Kutoka kwa mzee Ndege na Kapanya kaka Mabonde, Sports Ground ina watu wastahiki haswa. Na vipi Simba wanacheza tena lini? Hawajatoa taarifa ya lini wanacheza tena mchezo mwingine wa kirafiki. Dogo Chuma Boy kutoka Lupapila, jezi za Simba ni kali, wamezingua kuweka sanda. Tafsiri tu ndugu yangu, jezi ya Simba bwana imekuwa bora sana msimu huu. Rafael, kwa macho yangu, wewe macho yako yameonaje mwenzangu?
Watu wengi wamekuwa wakijaji kuhusiana na sanda, kwa sababu hii sanda ni huyu ni tunasema mzabuni ule wa Simba ambaye yeye ndo anazalisha jezi za Simba kwa misimu hii miwili ambayo imepita. Kwa hiyo kwa msimu huu tunaona jezi ya Simba imekuwa na mabadiliko tofauti na jezi ya msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tukiona jezi ya Simba jezi nyekundu na jezi nyeupe, kitu ambacho kimebadilika ni rangi peke yake. Lakini safari hii tumeona jezi nyekundu iko kivyake, lakini pia jezi nyeupe ina muundo wake. Muundo wa jezi nyeupe na jezi nyekundu ni tofauti, lakini ukirejea jezi ya blue imekuwa na muundo sawa na jezi nyekundu, tofauti wake ni kwenye kola, ambapo hii jezi nyekundu ina vikola, lakini hii jezi ya blue iko kama ina vikola ambayo ina kishikizo. Kwa hiyo tunasema ni ubunifu ambao unaendelea kufanya ili kuweza kuvutia pia mashabiki na wanachama waweze kuvutiwa na jezi hizo, ili waweze kufanya kwenye upande wa masoko waweze Sunderland aweze kuuza vizuri, lakini pia hata Simba nao waweze pia kupata kile kitu ambacho wanategemea kukipata. Na tutegemee kuona jezi hizi zimezinduliwa kwa wakati ambao wana Simba walikuwa wakizihitaji kuelekea kwenye tamasha lile la Simba Day, lakini pia kuelekea mwanzoni tunajua wiki moja mbele mashindano yale ya Ngao ya Jamii yanakwenda kuanza kwa ajili ya ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao. Kwa hiyo sina shaka mashabiki wa Simba wameweza kuzipokea jezi zao, na safari hii tumeona hakuna malalamiko mengi. Jezi imekuwa clear na haina vitu vingi. Kwa hiyo jezi ikiwa haina vitu vingi, maana yake inakuwa inamvutia zaidi mnunuaji au mtu ambaye anapenda kwenda kuivaa ile jezi. Kwa hiyo kwa safari unampa credit kubwa sana Sunderland kwa kuweza kutoa jezi nzuri ambayo watakwenda Simba kuitumia kwa msimu ujao kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kwenye hivi vilabu kumekuwa na utaratibu kwamba ligi kuu kunakuwa na jezi yake na kombe lile la mashindano yale ya CAF kunakuwa na jezi zao. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunakaa kukisubiri ni kuona ubunifu wa jezi ambazo watakwenda kuzitumia kwenye michuano ile ya CAF, Simba kwenye ile kombe la shirikisho, lakini pia kwa wenzao ambao watakwenda kushiriki kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo kwa msimu huu tunampa credit kubwa sana Sunderland, aliweza kutulia na timu yake ya kuweza kudesign jezi. Wamedesign jezi nzuri ambayo kwa sasa sokoni ipo na mashabiki wengi wa Simba, kwa hiyo kwa sasa wako wanaigombania.